Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya. Basi ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Karibuni tena katika makala yangu ya Tabibu Ramadhani ili muweze kuyapata mawili matatu ili yaweze kuwasaidia nanyi pale mnapokuwa mmebanwa. Bwana, katika makala ya leo naleta masuala ya kutoka nje ya mwili. Nje ya mwili na maajabu yake. Kutoka nje ya mwili, ukifahamu na ukitimiza zoezi hilo la kutoka nje ya mwili, unapata faida kubwa sana. Kwanza, una uwezo wa kutoka muda wowote unapoona hapa muda ambao ni sahihi kwako. Kwanza unatakiwa kuangalia sehemu hiyo haina kelele wala bugza ya aina yoyote ile, basi ukafanya zoezi hilo la kutoka nje ya mwili. Na unapokuwa umefanya zoezi hilo la kutoka nje ya mwili, hutakiwi kuvaa nguo yenye kubana, utakiwa kuvaa nguo nyepesi kidogo, ina adjust katika mwili wako. Unalala kifudifudi, unaangalia, yani ina maana kwamba unaangalia juu, unanyooka. Hisia zako zinatakiwa kuwepo pale unapofanya zoezi lile. Usiingize mawazo mengine, basi hutoweza kufanya hivyo hilo zoezi la kutoka nje ya mwili utapokuwa umechanganya changanya na vitu vingine. Ila unapotaka kufanya zoezi hilo, basi fikra zako ziwe pale. Ndani ya dakika moja tu utaona dalili. Kwanza kichwa kinaanza kuuma na kuwa kizito, unahisi kuwa kuna mtu anakuinua. Hizo ndo dalili zake. Hutakiwi kuwa mwoga. Utapokuwa umeingiza jambo la uoga, basi utakuwa uwezi, ndugu yangu. Lakini ukifanikiwa kutoka kufanya zoezi hilo la kutoka nje ya mwili, basi utakuwa umepata faida kubwa sana. Ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika chaneli yangu ya Tabibu Ramadhani, na vile vile nakwambia karibu katika ofisi yangu Mbagala Kuu Kijichi, ili uweze kupata tiba kama wewe una matatizo, ili uweze kupata dawa kama wewe una nuksi. Natibu maradhi mbalimbali ya kichawi. Kasoro siwezi kurudisha mtu ambaye tayari ashachukuliwa, na maradhi mengine ambayo siyawezi, nitakwambia siyawezi, siwezi kung'ang'ania. Ambalo naiweza basi nitalifanya. Ila vile vile nina grupu langu katika WhatsApp, na grupu katika WhatsApp. Ukitaka kuingia katika grupu langu la WhatsApp, namba yangu ni hiyo hapo ambayo inapita hapo. Na vile vile ada yangu ni shilingi 40,000 kwa mwezi, na kufundisha mpaka nahakikisha unafahamu ndani ya mwezi mzima. Kama ufahamu, basi hutokaa ukafahamu, na hata maisha yako yatakuwa magumu, sababu kichwa chako kinakuwa kigumu sana. Sawa. Na wale wenye kusumbuliwa katika mambo ya ndoa, waliokosa chumba, dawa zipo. Ambao ndoa zao zinaidiwa tu kila siku ni tarehe, basi nione mimi Tabibu Ramadhani, kila kitu kitakwisha. Na vile vile wale ambao yani katika wanapokwenda kufanya kazi zao ni nuksi, mikosi na mipango yao haikamiliki, ama wengine wenye kufanya biashara zao unakuta pesa hazionekani, huwa inakuwa ni chuma ulete. Basi nione mimi Tabibu Ramadhani, kila kitu kitakwisha, mambo yote yatakaa katika mkao. Ama ukitaka pete ya riziki isiyokuwa na masharti, ni dua tu, basi nione mimi Dr. Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, pete kama hizi na kutengenezea na unafanikiwa vizuri tu. Sawa? Na mambo yako yanaenda kuwa katika mkao, hakuna kinachoweza kuvurugika. Lakini inshallah ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee, maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipa karama hizi na ndio nazozitumia kwa kuwasaidia nyinyi binadamu wenzangu na watu wenye matatizo wanaokosa haki, wachawi kuwakandamiza na kuchukua nyota zao kuzitumia. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifika kwangu kila kitu kitakwisha inshallah. Mimi ni hayo tu, tukutane katika makala nyingine ili tuweze Kubadilishana mawili matatu ama kuweza kupata elimu zaidi. Ila usisahau kusubscribe na kulike na comment na kukumbusha pia. Bye bye.